Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bwana, back to the story ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa sana kwenye mtandao wa kijamii nikaona sio mbaya nikishare na wewe ni kuhusiana na mwanadada Official Tunda ambaye kimsingi sote tunafahamu ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Casto Dickson. Baada ya Casto kuachana na mwanadada Muna Love, akatangaza mahusiano yake mapya sambamba na mwanadada Tunda, kitu ambacho kilimfanya pia achore mpaka tattoo ya mwanadada huyo, na wengi walikuwa wakiamini kwamba huenda mapenzi yao yatakuwa ya msimu na Casto Dickson ataachwa. Hicho kitu kwa sasa inawezekana kimetimia kufuatia posti ya Tunda sambamba na posti ya Diamond Platinumz kwenye sehemu yake ya My Story pale Instagram. Sasa sekeseke ilianzia pale ambapo Tunda aliposti picha ya Diamond Platinumz na kumuishi birthday. Kumbukwe Oktoba 2 ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa msanii wa Bongo Flava Diamond Platinumz. Sasa mwanadada Tunda aliposti picha na kuweka maneno kama ifuatavyo, alisema wishing a day filled with happiness and year filled with joy, happiness, happy birthday bro. Alimalizia kwa kuweka hivyo, alafu akaweka alama ya kopa, kitu ambacho watu wengi hawakuamini. Wengine wakasema bro na vitu kama hizo, kwamba design kama mnapoteza. Sasa baadaye kwenye sherehe ya birthday ya Diamond Platinumz kwenye nyumba ya Salam SK, ambapo walikuwa wakisherehekea vitu vingi ikiwemo na ununuzi wa nyumba mpya Diamond Platinumz ambayo inakadiriwa kufikia takriban kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2. Bwana, hao maneno yangu ni kutokana na dalali ambaye amemuuzia Diamond Platinumz nyumba hiyo. Ile post yake alimwambia kwamba happy birthday bro, akiwa anamaanisha kama kaka yake. Sasa watu wanahoji na kwaje kaka yake, alafu wanabambiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii, lakini watu wanahoji vipi mustakabali wa Casto Dickson sambamba na mwanadada Tunda. Ni kweli wameshaachana kama ambavyo watu wanaamini ama bado wapo pamoja na vitu kama hivyo, wameamua tu kujiweka pembeni na mambo ya mitandao ya kijamii. Kumbukwe Tunda yeye ameshafuta picha zote za Casto Dickson kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini Casto bado, na pia aliwahi kupost akisema kwamba hawezi kusamehe Tunda. Aliposti clip akionyesha kwamba yeye hawezi kusamehe, yani kwa maana asamehe 7 mara 70, moyo huu hajajaliwa. Alikuwa akiimba kipande cha Diamond Platinumz. Sasa wengi wanaunganisha matukio kutokana na ile clip ambayo alikuwa anaimba na hichi ambacho kimeendelea usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa 10, huenda kikawa kinamaanishwa. Bwana, hicho ndio kitu, na unaweza ka drop comment yako kwenye sehemu ya comment section hapo. Lakini moja la msingi mimi nikukumbushe tu, usisahau ku like, kushare na ku comment amani. Lakini kama bado huja subscribe channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako, na baada ya